Na mtazamaji wa SNS, niko na Shehe Kipozeo maarufu kama Sheikh Kipozeo, ambaye leo naye pia amehudhuria hapa kwa ajili ya kushiriki katika iftari ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nataka kufahamu kwanza unazungumzaje tukio la mheshimiwa kuandaa iftari siku ya leo ingawa sio mara yake ya kwanza?
Kwa kweli tunampongeza kwa sababu si Muislamu mkuu wa mkoa, lakini kaonyesha dalili ya upendo kwa Waislamu. Kwa hiyo pia akatufundisha sisi na kutuhamasisha yani na sisi pia tuwafanyie takrima wasiokuwa Waislamu.
Tunaenda kumaliza mwezi sasa tangia mfungo uanze. Tathmini yako ndogo katika tangia mwezi umeanza mpaka hapa tulipo, una nini cha kuongea juu ya Waislamu na jamii nzima kiujumla?
Kwa kweli mimi nawaomba tu Waislamu tuendelee katika hali hii ya uchamungu, kwa sababu hata ukiangalia mandhari tu ya barabarani unaona kabisa watu wametulia kabisa. Kwa hiyo lakini ikimalizika tu Ramadhani watu wanarudia katika mapombe na mabalaa mengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuendelee na utamaduni huu huu wa kiuchamungu, almuradi tupate kuishi vizuri hapa tulipo na huko tunakokwenda akhera.
Okay, umezungumzia swala la utamaduni. Nataka unifahamishe kitu kimoja. Kuna dhambi gani au kosa gani kwa Muislamu kumposti marehemu kwenye social networks, yani mfano Facebook, Instagram, picha ya marehemu au chochote kile kumhusu marehemu?
Kumposti marehemu si makosa, isipokuwa tu katika Uislamu anasema tusitaje mabaya ya marehemu,
Lakini kumposti marehemu sio kosa.
Si kosa.
Okay?
Naam.
Nashukuru sana Sheikh.
Asante sana.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.